Bwana, ndio naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishumundu. Hapa nipo Modamba Social Goba Shule, ukumbi mzuri kabisa wenye hadhi yake kwa shughuli mbalimbali, lakini pamoja na uzuri wa ukumbi kule jikoni ndio usiseme. Modamba ina wapishi wabobezi kweli kweli, vyakula vya kimataifa, vyakula vya asili, vyakula vya Kihindi, vya Kichina kwa sherehe mbalimbali. Hata ukitaka kuja kula wewe mwenyewe na familia yako unakaribishwa hapa. Tutakwenda jikoni kushuhudia yale mazuri kutoka kwa wapishi nguli kutoka Modamba Social. Ukifika Goba Center unatembea kama kilomita 2 hivi utakuta bango lao barabarani, alafu unakata unaingia shule ya msingi Goba, opposite yake unakutana na Modamba Social. Twende ndani tukashuhudie mazuri kwa wapishi mahiri kabisa. Mzee wa Kishimundu, twende. Niko na ndugu yangu hapa, jina nani?
Benedict.
Benedict. Huyu anaitwa Benedict Moses.
Benedict Moses.
Usishangae anasema hivyo Benedict Moses. Wewe ni Manyara ama kule nini uko wapi Babati?
Manyara.
Manyara. Benedict Moses. Sio Moses, Moses au sio? Mimi Sande mwana Temba, mzee wa Kishimundu. Benedict, leo tunatengeneza nini? Maanake umeona hiki chakula ni cha ubunifu na meneja Jose wakati nimefika hapa kaniambia mmejiongeza siku hizi kwamba inaitwa Sato lakini ni Modamba Classic Sato.
Tunatengeneza sato. Tunatengeneza sato. Sato.
Au sio bwana?
Classic sato.
Na mimi mzee wa Kishimundu ninavyopenda samaki ni Modamba Classic Sato. Ukija pa Modamba wewe uliza tu kwenye menu yao, nataka ile niliona kwenye TV, au sio? Modamba Classic. Ukisema kwenye TV ni ITV tu, kuna TV nyingine. Nataka ile ya kwenye TV, ile ile kwenye TV inaitwa Modamba Classic Sato. Inasindikizwa na nini?
Inasindikizwa na chips.
Chips.
Yeah.
Au sio bwana, chips.
Chips. Yeah.
Lakini tunataka tujue bwana Benedict, vitu gani ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza hii Modamba?
Ndio.
Hii nimeshikilia kwa sababu mimi ni mtu wa samaki. Vitu gani?
Inaanza na bread.
Mkate huu. Huu mkate unafanywa nini?
Unakausha.
Unakausha.
Sawa.
Alafu unasagasaga.
Unasaga saga. Sawa. Ukishaka unausaga, ukishasaga unatumia unga wa ngano we. Sawa. Unachukua kidogo, chukua pepa, nani chumvi na mayai unachanganya.
Mayai.
Alafu unachukua hiyo sato na mchanganya, alafu unaweka kwenye mafuta.
Kwa hiyo anakuwa kama amefunikwa na nini?
Yamefunikwa.
Naonaga kwenye vyakula vingine wanatumia hivi. Na hivi viungo tunatumia kwenye nini hivi?
Hivi kwenye saladi.
Kwa kuna vitunguu, nyanya, karoti na tango.
Tango
Tango. Okay, na hii
Hii pepa.
na chakula hiki hapa Modamba, mfano wageni wanaokuja, watu gani wanapendelea zaidi? Wazungu, wa China, wa Korea ama sisi wa Afrika?
Inategemea
Inategemea na wateja.
na wateja.
Na mara nyingi wanapenda kula wakati gani?
Wakati sana sana muda wa lunch.
Lunch. Mtazamaji, kipindi bora cha mapishi, mimi nitakuwa bega kwa bega na ndugu yetu Benedict, usiseme Moses, Moses, Benedict Moses, au sio?
Ndio.
Huyu Manyara huko Babati huko sijui huko. Kwa hiyo tutakuwa naye, mimi nitakaa nihakikisha na mimi najifunza. Namba ya simu ya Modamba Social Hall itakuwa inapita kwenye runinga yako, lolote chochote wapigie simu. Ukitaka kuja na familia siku za kawaida ruksa kuanzia asubuhi mpaka usiku mnene wapo vyakula mbalimbali. Ukitaka kuja kwa ajili ya kufanya sherehe, booking zako ruksa, pana shaka kabisa. Wasiliana nao kupitia Modamba Social Hall, namba ziko chini ya runinga yako. Benedict mpishi wetu kutoka Modamba Social Hall Goba Shule, ule mkate ule ambao tuliuona ameukausha, utaukausha unavyoweza kwenye oven sawa, ama ukaweka makaa ama unavyojua kwenye frying sawa, kama unaukaanga mkate wenyewe.
Tunatumia kwenye flampeni.
Mwisho wa siku unakuwa mgumu, alafu unausagasaga. Kwa hiyo umetoa kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo ni unga wa mkate, ndio hatua ya kwanza ambayo Moses anataka kuanza nayo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa tunaanza
Unaweka mayai kwanza.
weka mayai kwanza.
Hayo mayai ni mangapi?
Tumeweka mawili hapo, mawili.
Mawili, mayai mawili.
Tunaanza samaki kwenye mayai.
Unaweka samaki kwenye mayai, anamgeuza geuza ili mayai yaingie kila sehemu. Benedict amesema kwamba samaki unaweza kumtumia hata wa maji chumvi. Kwa hiyo hakikisha tuna samaki mzuri mwenye mnofu.
Tunaweka hapa unga ngano tayari, tunachukua pepa.
Hiyo ni pilipili manga, si ndio? Anachanganya.
Mimi nitakuwa mpishi.
Tunachukua salti,
Chukua chumvi, anaweka kwenye ule mkate uliosagwa sagwa,
ndio
anachanganya taratibu kabisa. Tayari.
tayari.
Hiyo unatia humu ama?
Namweka samaki hapa, weka kwenye pleti, yeah. Taweka hapa
Unamgeuza kidogo, hakikishe mayai yamekaa kila sehemu.
kila sehemu,
Haya, baada ya hapa tunasubiri dakika ngapi?
nasubiri kama dakika 2 tu 3, tamweka kwenye mafuta.
Dakika 2 3. Unaweka mafuta. Wakati unafanya maandalizi ya mafuta sasa, wakati samaki wetu ama chakula chetu cha ubunifu Modamba Classic Sato ambayo inasindikizwa na chipsi ikiwa imetulia hapa. Wakati tunasubiria samaki wetu ndani ya dakika 3, 4, 5 ambazo amesema mpishi wetu hapa kutoka Modamba Social Hall Goba shule, sasa hivi anaandaa saladi kwa ajili ya kusindikizia na kurembesha chakula chetu. Angalia mtindo unavyokatwa na hali ya usafi, lakini pia namna gani inaandaliwa. Mzee, twende. Modamba Classic Sato ambayo itasindikizwa na chipsi ndio inaanza kuonekana namna hii. Wewe piga hesabu kwamba chakula bado hujakiona, lakini sahani yenye salad imeshapambwa, inavutia kweli kweli. Yaani natamani nianze kula hizi zote, acha samaki akija baadaye nile, lakini mwisho wa siku usiondoke kwenye runinga yako. Hakikisha unaona hatua moja baada nyingine. Mimi na wewe, Benedict na wewe. Twende kazini.
Sawa, naweka chipsi, weka chipsi, chipsi kumkanga kwenye mafuta, chips. Tena natoa chipsi, natoa chipsi, chipsi samaki, saladi.
Mgeuze. Hakikisha asikae kwa muda mrefu kwa sababu cha msingi ni ule unga uwe tayari.
Naomba nani?
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, cha pendeza cha vutia, ndio maneno ambayo yamkini wewe ambaye umekaa kwenye runinga yako unatamani kweli kweli uweze kutoboa hapo, ama runinga iwe na mlango ama dirisha upenye, alafu ufike Modamba. Mimi nakwambia hujachelewa, unaweza kutoka tu hata muda huu. Unapanda mabasi ya kuja Goba kama unatumia usafiri wa umma, ama kama una gari lako, ukitokea Mbezi sawa, ukitokea Masana sawa, ukitokea Makongo sawa, mwisho wa siku unafika Modamba opposite na Goba shule, alafu unakutana na wapishi mahiri, ndugu yetu hapa Benedicto Moses, sio Moses, Benedicto Moses au sio bwana?
Yeah.
Mzee wetu hapa, unachagua aina ya chakula, unachagua na uzuri lijiko liko nje, unaweza kuingia jikoni mwenyewe uka aina ama ukapika mwenyewe, unaruhusiwa kabisa chakula chako cha ubunifu. Mimi hiki kwa sababu ni kipya kinaitwa Modamba Classic Sato, na ndio maana nilikuwa ng'adu kwa ng'adu, sako bako, kuhakikisha kwamba na mimi nashuhudia. Ukiangalia samaki wetu ule unga wa mkate wenye mayai umenasia, alafu kumbuka uliwekwa pilipili manga kidogo, kwa hiyo samaki huyo atakuwa na utamu wa aina yake. Unawashwa kidogo Yani kwenye ulimi unawashwashwa ulimi, maisha yanaendelea huku unakula. Na kisindikizio ni chipsi, unaweza kuamua mwenyewe, ndizi za kukaanga, ndizi za kuchoma, ukitaka wali sawa, ukitaka ugali sawa, ukitaka ugali wa muogo hapa wanatengeneza sawa, ugali wote hapa wanatengeneza safi kabisa. Mzee wangu, hebu kamata hiyo nini? Kamata hiyo nini?
Yes, salad.
Hizo salad hizo. Sasa kwa kuwa hiki chakula mimi ni mpenzi wa samaki kweli kweli. Kwa kuwa hiki chakula mara nyingi huwa kinaonjwa na mimi mwenyewe mzee wa Kishumundu. Wewe sasa hiyo salad utawapa watazamaji, au sio?
Ndio.
Hiyo ni watazamaji. Mimi hiki ni cha kwangu. Kumbuka tu neno Modamba Social Goba Shule, au sio? Asanteni sana, kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.